Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaianza safari yetu hii leo kutokea hapa Dar es Salaam tukipitia Ethiopia na baadaye moja kwa moja tunaelekea Angola. Tunataraji kuwasili Angola hii leo majira ya saa 6 saa 7 mchana, na baada hapo tutaanza maandalizi kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 7 dhidi ya Petro Atletico. Kwetu wanasimba ama kwetu Simba Sports Club bado hatujamaliza mashindano, pamoja na kwamba hesabu zimekaa vibaya kwetu kufuzu kwenda hatua ya robo finali, lakini bado hatujamaliza mashindano na tunakwenda Angola kwenda kuipigania heshima ya Simba Sports Club. Mpaka sasa tuna alama moja pekee na hatutaki kwa namna yote ile kumaliza kundi tukiwa na alama hiyo ama kumaliza kundi tukiwa na pointi chache ambazo zinatengeneza unyonge ndani ya timu yetu. Kwa hiyo sisi mashindano kwetu bado hayajamalizika na mchezo huu dhidi ya Petro ni mchezo muhimu kwetu kwa maslahi na mustakabali wa timu yetu, na hatuko tayari kwenda kupumzika. Hata kama hesabu zetu ni ngumu za kwenda robo finali, lakini bado mchezo huu tunautaka na mchezo unaokuja wa mwisho vile vile na wenyewe tunautaka. Siwezi kusema ni kisasi ama sio kisasi, lakini tunachotaka ni kwenda kupata matokeo mazuri dhidi ya Petro nyumbani kwao Angola. Wapo wachezaji wengi hawajaonekana. Simba ina wachezaji takriban 30 na waliosafiri ni wachezaji 22. Kwa hiyo takriban wachezaji nane hawajasafiri kwa sababu mbalimbali, ikiwemo sababu za majeraha, ikiwemo sababu za kiufundi, na ndio maana unaona wapo waliobaki na wapo waliosafiri. Kwa sasa inaweza kuwa ngumu kuanza kuchanganua sababu ya moja moja, kwa nini huyu kabaki, kwa nini huyu kaondoka, lakini kiujumla hizo ndio sababu za msingi za wengine kubaki na wengine kuondoka.